Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na kifani leo mimi kuwa hapa Mikumi na kupata mapokezi makubwa kama haya, lakini pia kupata heshima ya kutoa khutba katika msikiti huu wa Ijumaa. Furaha yangu inaongezeka kwa sababu hapa ndipo kwa ndugu yangu Sheikh Jafar. Kama alivyotangulia kusema, kwangu ashafika sana, lakini mimi sijawahi kufika kwake, lakini leo alhamdulillah nimefika. Yeye na ndugu yangu nilikuwa nampongeza pale, piga sauti moja nzuri sana ya Qur'an. Watu wa makamati wanaita ni sauti ya sika. Mashaallah, tabarakallah. Ndugu zangu, muda si rafiki sana. Tunajua tukitoka hapa wengine wanarudi makazini, wengine wanaenda kupumzika, lakini pia sote tukitoka hapa tunaenda kula. Na kwa jinsi nilivyomzoea Bwana Jafari kwamba Waluguru bwana kwa mchele ndo wenyewe, na huu ni muda wa mchele, inawezekana mkawa hamnielewi ninachokisema, kwa sababu tupo na tutaongea zaidi hapo uwanjani, ila niwasindikize na jambo moja tu katika masala mazima ya umauti, kuonyesha kwamba umauti unatisha sana. Mwanadamu wewe ni roho tu. Roho ikishatoka mwili wako hauna thamani tena. Mmoja wanawachuoni anatuambia, ya khadima aljismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ar-ribha fima fihi khusranu ijnah ila ar-ruhi wastakmil fadailaha anta birruhi la biljismi insanu. Ewe mwenye kutumikia mwili wake muda wote, hivi unapata shida ngapi, tabu ngapi katika kutunza mwili wako? Hivi unatafuta faida katika biashara ambayo ndani yake pana hasara? Kwani mwili ni chakula cha wadudu kaburini. Basi ifike muda, achana na mwili, dili na moyo wako na roho yako kwa ujumla. Kwani wewe kwa sababu ya roho ni mtu, kwani wewe ni mtu kwa sababu ya roho na wala sio kwa sababu ya mwili. Angalieni maajabu ya umauti. Roho ikishatoka tu hata jina linabadilika. Hebu nikumbusheni, tunaitwa vipi tukishakufa? Maiti. Wanakuja ndugu, jamaa, marafiki msibani. Cha kwanza hawatauliza shekhe yuko wapi? Si shekhe tena. Mheshimiwa yuko wapi? Si mheshimiwa tena, ni kiwiliwili sasa. Mwili uko wapi? Maiti iko wapi? Yani automatically jina linabadilika. Ajabu hilo. Lakini cha kushangaza, pindi unapokuwa unaugua, kama una pesa utaenda kutibiwa hospitali kubwa kubwa. Kama ni tajiri utachukua private room, chumba chako maalum, hautaki kushare na watu katika hospitali hiyo. Malipo kwa siku ni mamilioni. Lakini roho ikishatoka, mwili ukaletwa nyumbani, Ndugu zako wote watakutafutia kachumba kadogodogo cha wewe kuhifadhiwa. Ninawa challenge Waislamu wa Mikumi, nani mnayemjua nyinyi awe mtu mkubwa kiasi gani, tajiri kiasi gani, maarufu kiasi gani, mzuri kiasi gani, superstar kiasi gani, baada ya kufariki mwili wake ukarudishwa na kuhifadhiwa katika chumba chake kile kile alichokuwa akilalia? Chumba chako kitakuwa kina thamani hata kuliko mwili wako. Nani umewahi kuona mwili wake baada ya kutolewa hospitalini, mwili ukarudishwa chumbani kwake ukawekwa juu ya kitanda chake? Kile kitanda cha 6 kwa 6 kinakuwa ni bora kuliko hata wewe. Utatafutiwa store pale, mabanda ya uwani, mkamuhifadhi huko. Ala, huyu si ndugu yenu, si mzazi wenu, si mheshimiwa wenu, si shekhe wenu, inakuwaje? Wanakwambia huu ndio mauti bana, hana thamani tena. Chumba cha wafanyakazi huko, wekeni store, tuhifadhie chumba hichi. Chumbani kwako hata kupelekwa hautopelekwa, maana yake chumba chako kitakuwa kina thamani kuliko wewe. Tuyazingatie hayo na tujue ya kuwa hakuna kitakachomfaa mtu katika safari hiyo isipokuwa matendo mema. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, mwenye kufanya kheri yenye udogo sawa na mdudu mchungu ataikuta, ataiona, na mwenye kufanya ovu au shari hata kadri ya mdudu mchungu ataiona na ataikuta. Tubadilike, tujitahidi kufata mafundisho sahihi ya Mola wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tushike ibada ili safari hii itakapokuja ghafla, basi mambo yetu yawe supa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa mara nyingine, tutaongea zaidi uwanjani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, sasa tuombee dua.